Leo ni siku nyingine na tuko na mwigizaji Jacqueline Wolper ambaye siku ya leo mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Paris amepata ubalozi katika duka ambalo linauza nguo za watoto wadogo pamoja na michezo na vitu vyote ambavyo vinahusu watoto. Na siku ya leo Jackie amemwakilisha mtoto wake kwenye kuzungumza akiwa na mmiliki wa maduka hayo ambayo yanapatikana Mwanza na hapa Dar es Salaam, ambao wote kwa pamoja walipata nafasi ya kuzungumza na kuelezea ishu ya ubalozi. Nikukaribisha hapa kwa ajili ya kusikia zaidi kutoka kwa wahusika kuhusiana na dili hili la mtoto wa Jacqueline Wolper.
Habarini za mchana. Kwa majina naitwa Alfonsina Ngulugulu, ni mmiliki wa Rosely Kids Boutique iliyoko Mwanza na Dar iko kama ndo hii. Kwa Mwanza ndo mama. Kwa hiyo huyu ameanzia, yani amezaliwa Mwanza. Kwa hiyo tuko hapa leo kwa ajili ya kumkabidhi ubalozi mtoto wa Jacqueline Wolper ambaye anaitwa Paris. Naweza nikasema kwa nini au mkaniuliza maswali kwa nini Paris. Mtoto wake ni mrembo, anavutia kama tunavyomuona, na Jackie amekuwa ni mteja wangu wa muda mrefu na alikuwa akipenda choices zangu za nguo. Kwa hiyo nikaona nimchukue mtoto wake awe balozi wa duka la Rosely Kids Boutique. Kwa hiyo karibuni sana, na ningependa nimkaribishe na yeye aongee mawili matatu.
Sinza. Sinza wapi? Sinza gani ya?
Okay. Duka letu la Rosely kwa Mwanza liko mtaa wa Uhuru karibu na Delish Supermarket, na kwa Dar tuko Sinza Kumekucha, gorofa la Kumekucha Plaza, barabarani kabisa, tunatazamana na kanisa la KKKT. Kwa hiyo karibuni sana.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru sana waandishi. Obvious. Kila siku huwa nasema waandishi ni marafiki zetu na sisi pia ni marafiki zenu. Tunategemeana. Shukrani sana kwa kuja kwenye duka letu. Lakini pia niliwaambia tunafanya kwa udogo kwa sababu mzigo wetu unakuja nafikiri tarehe 28. Yes. Kwa hiyo waandishi wengine ambao hawajaja, nafikiri obvious waandishi wengi wamekuwa wakinisupport wengi wengi. Nikiposti tu wanakuja bila hata kuwapigia simu. Kwa hiyo waandishi wengine tutakuwa nao tarehe 28 kwa ajili ya uzinduzi wa nguo zetu mpya, product zetu mpya. Kuna vitu ambavyo vilikuwa havipo kwenye botiki yetu vitakuwepo tarehe 28 na tutafanya uzinduzi yani upya rasmi na waandishi wengine. Kwa hiyo nashukuru sana kwanza kuchaguliwa na mtoto wangu Paris kuchaguliwa kwenye duka hili ambayo nimekuwa nikipenda na nikiadmire nguo zake zilivyo nzuri, cotton. Unajua cotton kwa watoto siku zote, no mafua no nini. Kwa hiyo choice yake imekuwa ni choice yangu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo alivyoamua kunichagua na Paris kuwa ambassador kwenye duka lake, nimefurahi sana na nitaendelea kumsupport na nitaendelea kuendelea kuvisha wanangu hapa hata kama ni balozi. So asanteni sana. Kwanza kabisa timetable inabadilika jamani. Ukishakuwa mama timetable inabadilika. Lakini niseme sio mama tu. Unajua unaweza ukawa mama lakini hauna love. Unajua mapenzi ya mama kwa mtoto yale ni by nature. Yani sometimes unakuta kama mimi nimezaliwa tu na mapenzi. Kama ninaweza kumpenda boyfriend mpaka akajiona kama hakuna mwanaume mwingine anaweza kupita mbele yangu. Sasa rudisha picha kwa watoto wangu inakuwaje? Kwa hiyo mimi watoto wangu nawapenda sana na timetable yangu wameibadilisha totally complete. Japokuwa mimi nilianza kubadili ratiba yangu toka 2019. Kama nyie kweli ni waandishi na ni wadaku, mlikuwa mnanifuatilia. 2019 nilianza kubadilika kwa sababu nilikuwa na uhitaji sana wa kuwa mama. Nilikuwa natafuta kuwa mama.
Kwa hiyo 2019, 2020 nilikuwa yani nimesha change kabisa. Sasa nilivyokuwa na mimba, nilivyopata mtoto ndo nika change kabisa. Kwanza watoto wangu wana muda wangu sana. Yaani wana muda wangu, wana muda wangu kuliko kitu chochote kile. Timetable ya kwanza kama nimeamka labda nimeenda kwenye project, kuna project yangu nafanya. Kama nimeenda kwenye project, basi nikitoka moja kwa moja ni nyumbani. Kama ni siku ya dukani kuwahudumia wateja wangu, basi nikitoka dukani moja kwa moja ni nyumbani. Sina ile time ya kusema kwamba ngoja nitoke hapa nikashtue koo kidogo au nikale kidogo, kwa sababu hata nikikaa sehemu labda hata kwenye party tu nimealikwa, nikila naona watoto wangu mbele kwamba da nakula sasa hivi hivi vipi, napiga simu kwanza kabla sijaweka kitu mdomoni. Kwa hiyo niko tofauti, yani nina mapenzi ya ajabu. Kwa hiyo ratiba, love, everything, yani wamenibadilisha maisha yangu sana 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 sana. Yani nina upendo mwingi sana kwao. And kuhusu maadili mi nafikiri ili swala la maadili ni la kumkabidhi tu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu malezi yetu sisi, malezi ya wazazi wetu na malezi ya watoto wetu ni vitu vitatu tofauti. Yaani walivyolelewa wazazi wetu, tulivyolelewa sisi na tunavyowalea watoto wetu. At least tulivyolelewa sisi kidogo tuko vizuri, tuna maadili, hasa sisi watu wa mikoani. Umenielewa? Simaanishi kwamba watu wa Dar wako vipi, no. Yaani sisi watu wa mikoani hata tukikuaga tu hivi unajua kabisa kwamba huyu wa mkoani mwenzangu. Kutokana kuna vitu ambavyo mwenzako anaweza akafanya ukashangaa. Hi, yaani huyu anawezaje? Anafanyaje? You know. Lakini wewe ambaye umelelewa na wazazi wako vizuri, unakuwa kuna vitu fulani unarudi nyuma. Yaani kuna vitu tu huwezi kufanya. Yaani mimi binafsi kwa the way nilivyolelewa na wazazi wangu, kuna vitu siwezi kufanya, lakini pia kuna vitu siwezi kuruhusu watoto wangu wafanye. Otherwise watoke kwangu, lakini kwamba wako kwenye mikono yangu, wako mikono salama. Yeah.
Deals zimepungua.
Kingine ni kuwaweka tu, kuwaombea tu, kwa sababu mambo yamebadilika sana.
Deals zimepungua.
Yeah.
Deals zimepungua. Huonekani sana kwenye movies za kawaida zile ambazo tulikuwa tumezizoea, mitoko ile just ile ya kishikaji shikaji.
I'm too expensive.
Tunatafsiri kwamba deals zimepungua ama you are too expensive.
No. I'm too expensive for my babies. Yani I'm too expensive for my watoto wangu. Yeah, ndo maana, lakini otherwise naangalia tu hivi hichi kiwango nacholipwa na kuwapa love watoto wangu, which in, yani kipi bora? Naona bora watoto wangu, then nakaa na watoto wangu. Yeah, japokuwa ukishakuwa mama kuna pesa huwezi kuiacha.
Mipango ikoje?
So sio kwamba naacha pesa kwamba yani nina pesa, hapana. Ila kuna deals ambazo unajua kabisa kwamba hapa ninapewa hii okay, naweza kafanya siku 4 au nikafanya labda wiki 2. Je, huu muda ninaoenda kupoteza na hii hela na hichi kitu nachokifanya kuna impact gani? Okay, kama pesa sio muhimu ila inakuza jina langu, I can do it. Lakini kama ina pesa ndogo na haikuzi jina langu, hainisogezi popote, bora kukaa na watoto wangu. Kwa hiyo nachagua sana mara nyingi kuwa na watoto kama sina kazi ya maana, sina deal za maana.